Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alfattahi alalim alladhi arshada man istafahu min ibadihi litaallumi watta'lim wa ja'ala alilma sababan najati walfawza bizulfa inda almaliki alazim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadiyan ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi alfaizin min suhbati wattabi'ihi bil khulud fi daril baqa'i wan na'im. Wa man khalafahu wattaba'a hawah wa athara dunyahu ala ukhrah sara muhanan bil khizi fi adhabil jahim wa kana madhmuman madhuran ma'a atba'i shaitani rajim. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma naye sio mwingine Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, namshukuru Mwenyezi Mungu katika neema zote ambazo ametuneemesha, neematul maanawiya wa neematul hisiya, neema ambazo zinaonekana na neema ambazo hazionekani. Leo tunaingia katika sharti ya nne ambayo ni katika shurutu sihhati saum, sharti ya kusihi saum. Sharti ya nne ni al-ilm bi kauni alwaqti qabilan lisawmi, ni mtu kuwa na ilmu ya kwamba wakati ambaye anafunga ni wakati ambayo inaruhusika kufunga ndani yake. Bimaana an ya'lama anna al-yawma alladhi yuridu an yasuma au yasihu fi sawm, ni kujua ya kwamba siku ambayo anataka kufunga ndani yake inakubaliwa kufunga na funga ndani yake inaswihi. Bi an lam yakun min al-ayami allati nuhiya an siyamu fiha, yani isiwe katika masuku ambazo zimekatazwa ndani yake kufunga. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya nne ya kusihi saum, ya kwamba inatakikaniwa mtu awe anajua kwamba siku ambayo anaifunga ni siku ambayo inasihi ndani yake kufunga, sio kufunga katika masiku ambayo imekatazwa ndani yake kufunga. Hiyo ndio sharti ya nne ya kusihi saumu. Leo tunaenda katika shurutu ujubi saumi, sharti ambayo inapelekea mtu saumu kukua kwake ni lazima. Ile ilikuwa ni sharti ya saumu kusihi. Sasa hii ni shurutu ujubi saumi, sharti ambayo inapelekea saumu kukuwa ni lazima kwa mtu. Sharti hizi ziko tano. Zikipatikaniwa hizi sharti tano, inakuwa saumu kwako wewe ni lazima, unafaa ufunge. Sharti ya kwanza ni alislam, ni mtu kuwa Muislamu. Fala yukhatabu bihi alkafiru fi dunya, saum sio lazima kwa mtu ambaye ni kafiri hapa duniani. Wa amma almurtaddu, ama mtu ambaye alikuwa ni Muislamu kisha akaritadi, fayajibu alayhi alqada'u idha raja'a ila alislam, inakuwa ni lazima juu yake kulipa zile saumu zote zilizompita ya Ramadhani akirejea katika Uislamu, kwa kumtia adabu ya kwamba dini ya Kiislamu haichezewi. Leo unataka kuwa Muislamu, kesho wewe sio Muislamu, la. Kwa hivyo ikiwa mtu ataritadi kisha aregee katika Uislamu, ikiwa aliritadi kiasi ya miaka 5, basi Ramadhani ya miaka 5 yote atailipa. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya ulazima ya kwamba somo kwako ni lazima ni wewe kukuwa ni Muislamu. Sharti ya pili ya kwamba Ramadhani au somo ni lazima kwako wewe, at-taklif. At-taklif, kuwa wewe ni mukallaf. Na mukallaf ni mtu sampli gani? Mukallaf an yakuna balighan aqilan, uwe umeshabalighi, yani tayari ushabalighi na tayari una akili. Akili uwe ni mwenye akili, kuwa ni mwenye akili. Kubalighi bimaana wewe tayari Wewe mambo ya kisheria yote ni lazima kwako wewe na una akili. Wa amma sabiyu, ama kijana mdogo, fayajibu ala waliyi amrihi an ya'murahu bisawm li sabi sinin, inafaa kwa wali wake yule ambaye anamlea amwamrishe kufunga kwa miaka 7. Wayadhribuhu idha tarakahu li ashri sinin, na amchape viboko ikiwa ataiwacha saumu kwa miaka 10. In ataqahu, ikiwa ataweza. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa ya machache aweze kutujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.